Hivi shoga anaweza kusimamia rasilimali zetu? Katika jambo la kusikitisha na katika jambo la kuhuzunisha, vijana ambao ndiyo mustakbali wa umma, vijana ambao ndiyo mustakbali wa jamii, vijana ambao ndiyo mustakbali wa taifa, watu wasiowapenda wanadamu wamewaelekea hivi vijana kuwaharibu, wamewaelekea vijana kuwachafua. Hakuna dawa itakayowasaidia vijana kuwatoa kwenye changamoto kubwa ya kupotezwa, kwenye changamoto kubwa ya kutolewa kwenye mstari kama dawa ya takwa Allah. Dunia ya leo vijana mmeandaliwa mpotezwe na mtolewe kwenye malengo kwa kutumia Facebook, mtolewe kwenye mustakbali wenu kwa sababu ya vyombo vya kijamii tunavyovitumia. Vijana mmeandaliwa magazeti, makala za kuwatoa kwenye mrengo, za kuwatoa kwenye mwelekeo. Mmeandaliwa vyombo vya habari vya kuwafanya msinyanyuke na wala msisimame. Mmetengenezewa vitu vya matamanio ambavyo hivyo ukivishiriki hauwezi kusimama. Wanaotawala dunia na wenye malengo ya kuwasambaratisha wanadamu, moja ya malengo yao makubwa ni nyinyi vijana msijitambue. Muwe mkiikamata simu hamuwezi mkasoma, hamuwezi mkafaidika na simu, bali msome nini? Msome kile wanachokitaka wao. Wao wanawatakeni msome nini? Wanawatakeni muangalie nini? Wanawatakeni muangalie mapenzi ya jinsia moja, wanawatakeni muangalie ngono, wanawatakeni muangalie usagaji, wanawatakeni muangalie mziki, wanawatakeni muangalie yale mambo ambayo hayo ukiyashiriki hata kama kesho una mtihani wa form 6 lazima ufeli. Kwa hivyo mnatakiwa mfeli, mnatakiwa muwe mashoga, naudhu billahi min dhalik. Mnatakiwa mfikie mahala ushoga muone kwamba ni ndoa ya jinsia moja, na nikasema kuna ndoa ya jinsia moja. Mnatakiwa mfikishe mahala muelewe kwamba ushoga ni kitu cha kawaida. Na hao wanaotawala dunia wamekusha sema, kwa nini tunaipiga Irani? Kwa nini tunawapiga Waislamu? Lugha ya Irani imesemwa tu shekhe, kinachopigwa ni Uislamu. Kwa nini tunaipiga Irani? Kwa sababu Irani haitaki ushoga, kwa sababu Irani haitaki ufuska, kwa sababu Irani haitaki kusagana. Ndiyo sababu ya kupigwa. Kwa hiyo kinachopigwa ni Uislamu. Kilichomfanya leo tumkose waliyu amri lmuslimin Alimamu Lkhamenei Ashahid, kilichofanya tumkose katika masiku machache yaliyopita ni kupambana kwake kuwalea vijana wasiharibiwe, kuwalea vijana wawe wanaweza kusimamia rasilimali zao. Billahi alaik, hivi shoga anaweza kusimamia rasilimali zetu? Mwanamume aliyefanywa mwanamke ni mwenzake. Tuna kila kitu. Ni madini yapi Mungu hajalipa bara la Afrika? Tuna tanzanite, tuna dhahabu, tuna rubi, lakini billahi alaik, mkifanywa wake mtaweza kufocus kuchimba mafuta yenu, kufaidika na gesi yenu? Kwa hiyo vijana, nyinyi ndiyo walengwa. Dawa ya kwanza na wajibu wenu ni takwa Allah. Mungu akashakuwa yuko hadhiri mbele yenu, hamtoweza kumkosea, hautoweza kuyapeleka macho yako kuangalia ngono, kwa sababu Mungu uko naye.